Manula Simba angefunga chuma tatu, lakini ubovu wa Manula ndio umesababisha Simba fanyaje apigwe chuma tano. Sisi tunafurahi, kwetu ni neema. Kwanza asingekuwa Inonga angepigwa chuma wiki mbili. Sio comedy. Simba imeisha kabisa, ndugu waandishi wa habari, Simba imeisha. Simba imeisha. Mbiba najiuliza AF. Kwanza Simba ingekuwa nzuri, AF isingemruhusu amfunge. Sio kama mmenielewa hapo?
Saidia.
Amna, huyu jamaa kwanza walimbeba na machela, akapoteza simu yake macho matatu, kapoteza kwa ajili ya Simba. Sasa mimi nilikuwa nataka niwaambieni ndugu zangu waandishi wa habari, muifikishe habari. Wana Simba mpaka sasa hivi wameharibika kisaikolojia, inabidi watafutiwe madaktari wa kuwatibu. Simba kupigwa chuma tano ni aibu.
Mimi sijaharibika.
Ni aibu. Chuma waga ni moja, waga ni mbili.
Kaka, mimi sijaharibika kisaikolojia.
Lakini no, Yanga ni kubwa.
Kwa sababu kinachoendelea Simba nakijua. Kwangu mimi binafsi, mimi nishatoa maoni sana, nikaonekana mnafiki, ikafika hatua mpaka kazini kwangu watu kama mimi wananiandama, niongelea vibaya Simba, natafuta kiki, sio natafuta kitu gani?
Wewe sasa
Unaelewa? Kwa hiyo nimeongelea kuhusu kocha.
umeongelea yapi haya?
Yule kocha anaingia hapo Tanzania hapa, alimkuta Mgunda. Mgunda alikuwa na kikosi hicho hicho, anapata matokeo mazuri na mpira unapigwa. Amekuja yeye kauli ya kwanza na kwa mimi sina timu ya kubadilisha hapa. Unaelewa? Wakati Mgunda alifanyaje? Timu ilikuwa mzuri. Hapo hapo nikaanza kumkataa. Mimi tokea hapo mpaka leo mimi kocha huyu mimi simuelewi.
Kapeleka naenda kumnunulia Panado.
Unampeleka wapi sasa? Hapana do.
Yeye mwenyewe ndo anasema kichwa kinamuuma. Da Yanga Africa imewaonyesha kwamba hii ndio da Yanga Africa.
Dawa, apate dawa. Apate dawa. Hapana.
Lazima amende Panado. Kazimia masaa mawili. Chuma la tatu ndo kazimia, kaja kuzindukia hapa hapa, kapoteza simu macho matatu, kapoteza hela. Hapa penyewe yani kaiweka hadi za mabilioni 600,000. Tumebeti. Hela zangu ananipa 600,000.
Ah, okay.
Mwarabu mweusi ndo da Yanga Africa. Da Yanga Africa.
Asijaribu.
Asirudie tena. Kikosi cha Yanga ukifananisha na Real Madrid, Arsenal, Simba Mtibwa, Kandondo kapo hata wanamfunga.
Mbona kama maji yamezidi unga?
We acha kipigo kikubwa kubwa cha kipigo cha kifezea, ni fezea kubwa kubwa,
Hiki ni kipigo au ni mauzi ama ni kifo?
ni kipigo takatifu tena cha mauzi.
Na mjatarajia hiyo.
Sijawahi, sikutegemea kabisa.
Lakini nyinyi ni wakubwa nyinyi.
Ya sisi ni kweli sisi ni wakubwa na tumetoka kucheza kibingwa.
Nyinyi ni wakubwa ujue. Na nyinyi sio wapinzani wenu Yanga tena mmesema. Nyinyi ni Ahali na wengine Casablanca.
Nilisema mi ulinisikia nikati nazungumza hiyo neno. Nilisema kwamba Yanga mimi sio level yake. Mimi nilisema level yangu na Al Ahly na Morocco huko ndio ilikuwa level yangu.
Kumbe zilikuwa ndoto.
Sio ndoto, ni ile ni level yangu. Hii mimi leo nilisema kwamba nakuja uwanjani sasa, nakuja kucheza kama nakuja kucheza na Namungo na nani, kama nakuja kucheza na EF.
Umejisahau.
Nimekuja kucheza kama na EF, lakini kutokana na wenzetu kwa makosa tuliofanya wametuplace, wamekuja kutufunga goli 5, na hii ni fezea kubwa kubwa hatujawahi kutokea.
Ni makosa au ni madhaifu?
Na tukimuuliza kakaangu hapo
Mkamtoa Chama, mkamtoa Baleke, mkamtoa nani? Bwana nyinyi mna hatari.
ndo yani kwamba siku ya kufanyani miti yote kuteleza ni leo, na sikutegemea kama nakuja uwanjani kuja kupokea iko kipigo kikubwa sana, na hiki kipigo ni kikubwa cha kifezea. So, lawama ya kwanza ni kocha.
Lawama kwa nani? Kwa kocha ama wachezaji?
Mechi ya kwanza ni kocha kutokana na kumpanga Aishi Manula. Aishi Manula ametoka kuumia, hajacheza mechi hata moja. Dogo amecheza mechi kibao na amekuja kucheza Super Cup, tumekuja kucheza na Al Ahly na ana uzoefu ameshaupata. Kwa hiyo mechi ya Aishi Manula hata mechi hata moja hajacheza. Leo hii unakuja kumpanga na Yanga. Yanga unajua masweka nani hawana masweka lakini wanafunga wengine.
Yanga hawana nini?
Yanga ana striker. Nitajie Yanga nani striker pale? Ana striker. Lakini kutokana hata Simba ingekuwa mbovu asingefunga goli 5. Yaani kwamba tumekuja kufanya makosa makubwa, ni aibu, haijawahi kutokea. Hii mechi ya kwanza leo hii
Kwa ni makosa ya Manula ama mabeki ama
Manula na Manula, mechi Manula, mechi ni Manula.
Makosa ya Simba kwa kocha.
unasema
Kocha na
Makosa ya Simba kwa kocha. Yule kocha yule anakalili wachezaji. Kuna baadhi ya wachezaji wa Simba sasa hivi sio kucheza Simba sasa hivi. Hawa kina Chama bakia majina tu.
kama nani?
ya alinikumbusha bro. Hata kuja kunikumbusha nini nikija kukwambia kikosi nilikuwa nimekipanga Shabalala na mwenzie Kapombe.
Wangekaa benchi. Nani Shabalala ana msimu wa 13 mpaka tunapozungumza leo. Ni msimu wa 13. Shomari Kapombe ni muda, ana yeye muda. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji tulikuwa tunawapa na wao wanacheza, wanajituma. Mimi kama mimi kwanza tumlaumu kocha pamoja na viongozi.
Viongozi tena?
Na viongozi ukiangalia viongozi, tajiri Mo amsajili kwa kiwango pesa nyingi sana leo.
Kwa nini?
Amesajili pesa nyingi, analishaye kutuuliza usajili wa wachezaji. Je, kocha inakuwaje? Basi viongozi hawakujibu, wakakaa kimya. Kwa hiyo huyu kocha wetu anaishi maisha ya mazoea, amekalili, anaishi kwa yani anakalili.
Karibu. Karibu. Kwa hiyo
Nilishie kumwambia mtu, nilimwambia huu msimu utakuja kupata aibu. Aliweza kwa nini? Nikamwambia wewe angalia ule mfumo anaocheza ule kocha na wale wachezaji, anaishi kwa ukalili. Kwamba hata mimi ningekuwa kocha hii mechi mimi ningeshinda leo.